Ni ukweli, uambiwe ukweli uumie, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Mungu sio mjinga, alituumba na nani na karoti mbili na bamia moja.
Kwa ukweli.
RiCHiE ADORE, sorry. RiCHiE ADORE, sorry. Anajiuliza mbona wewe unaongea vizuri, yeye aongee kama wewe.
No, ni okay, inatokana na ndio maana nawaambiaga mashoga wako tofauti. Kuna wale mabottom, kuna wale mavazi. Unaona kama mimi nikikutana hata na Ika naweza mpigia mashine, lakini unakuta mwingine anaona yeye akiwa shoga sijui anajichukuliaje.
Sauti yake na
Yaani unaona yeye anahisi ile kitotari ni mwanamke. Kuna hata wanaokuambia ama hujaingia live zangu, kuna wengine anasemaga kwenye siku zake. Unachezea wewe.
Mimi level zako naingia sana
Eh?
Sasa wewe
na kabla hujafika hapa niseme nitoa mfano.
kama baba nani RiCHIE ADORE unasema atafute passport sijui na nini ya kazi gani hiyo passport ya alafu
Atafute passport. Kwa sababu mfano haya Ika, okay, mfano wacha tuseme haya, Jackie tunamsaidia Jackie, utapewa pesa mpaka lini? Utakuwa unaomba kila mtandao, utazalilika. Haya, kujisaidia haya, nani atakutoa? Utapanda ndege ya nani? Huna passport. Hapo ulipo huna NIDA. Hata unapotumiwa pesa inapitia kwenye kitambulisho cha mtu mwingine. Unafikiri hiyo ni fair? Haya, tatizo hata likitokea, nani anaweza kukimbiza kukutoa nchini hata kupeleka South Africa? Unapanda ndege ya nani bila kutambulika? Ika unampeleka wapi?
Ni kweli.
Hana hata NIDA. Sasa ndo ile nasema iwe fundisho kwa watu wote, sio hata Jackie peke yake. Ika, unaona vitu vya msingi kwanza. Ukishajua wewe una insecurity, lazima ujue kwanza haya, lazima ujue kujisimamia. Sasa huyu Jackie hata ukimtumia pesa haiendi kwenye namba yake, anatumia kitambulisho cha mtu mwingine. Haya, huyo mtu akiingia mitini inakuwaje?
Ni kweli.
Yeah.
Ndio hiyo pia mimi nimemwambia, hiyo pia mimi nimemwambia wenzako wanakaa na wewe wanakusupport kwenye hilo jambo, uendelee kuharibika.
Tena hapa naona ameshua bando, ameshua bando nafikiri.
Ukipata matatizo wote mbio wanakukimbia, wanakuacha mwenyewe na matatizo. Kesho kesho kutwa unaweza ukajikuta uko ndani milele.
Jackie mwenye mimi Ika mpaka nilimuuliza, unaona mchana nani Ika nilimuuliza, nikamuuliza Jackie, kwanza mnajikingaje kutopata ukimwi? Kwa sababu kwanza ni mashoga wanne nyumba moja, na najua I believe wanashare mboo moja. Haya, wanajikingaje?
Na hiyo nimemwambia atoke akae mbali na hiyo jamii.
Unakumbuka Jackie nilikuuliza hicho kitu cha afya yako?
Eh.
Haya, siku ukikosa hizo prep itakuwaje? Utaingia mitini, tutaokoza kama mwa mashine. Hey, we cheza na maisha yako. Yeah, I'm telling you the truth.
Nani Jack, unamsikia RiCHIE mwenyewe, yeye anakuambia yeye mwenyewe, na ndio maana ni vizuri kaja hapa, anakuambia yeye mwenyewe na leo ameongea vizuri, mimi mwenyewe leo nimefurahi.
Yeah. Anajua mimi Jackie nimemwambia mimi nimekaa Ulaya miaka 30 toka 96.
Tunasikiliza ndio anachosema, namsikiliza.
Yeah. Kama nilivyokuambia Jack, mdogo wangu, toka kwenye hayo mazingira, achana na hao watu.
Unaona? Nina watoto saba. Mimi hata nilimuuliza mimi sio Jackie peke yake, waga hata James Dirisha zinamwambiaga haya, hawa wanaume ndio wanatupa furaha, tunafanya mapenzi nao. Haya, ukipata magonjwa ndo kama hivyo unaingia mwanaume wewe anaondoka, huyo sio mzazi wako, anaenda kutafuta mtu mwingine. Lakini kama ni damu yako lazima atasema ni mstiri, ni baba yangu. Na ndio maana unaona Ika, huonaje nikilewa nikiwa Marekani, watoto wangu wanasema daddy, you need to eat before you go to bed. Haya, nani mwanaume akushadadie hivyo? Mimi nikiharibikiwa sana mtafuta Jackie anamfira ama natafuta mtu mwingine, unaona? So kwa hiyo kuna vitu vile ambavyo unaweza taka kufanya, na pia kuna kitu kingine waga nasemaga, mtu asifanye mashindano. Ile mambo ya kushindana, unaanza kubishana na wanawake, unakuta mtu anajisahau kama ana mboro, ationi kwa kwenye siku zangu, sijui mimba imeharibika na yapata miscarriage. Jamani. Yeah, lakini yeah, ni hivyo, but Jackie, be careful, kuwa makini.
Sawa, sawa.
Yeah. Tanzania si unaijua, sio Marekani, sio huko Ika alipo. Kuwa makini mdogo wangu, I'm telling you.
Sio huko.
Sasa au mambo ya kufanya total like, ma makeup, mawigi na nini utazuru.
Hiyo pia mimi nimemwambia Chuli, umeshaona polisi wanakufatafata, jitoe kwenye hiyo jamii, na kama RiCHIE alivyokuambia, there is no need hizi makeup, sijui mawigi, sijui ma crop top, sijui manini.
Yes. Ajitoe kwenye makundi.
Mimi crop top sivai.
Jackie, kuwa Jackie,
Kwenye makundi
There is no need
kwani
ujitoe.
ya hiyo. There is no need.
hivi kuwa shoga Jackie, lazima uvae magauni?
There is no need.
Lazima uvae magauni. Unaona kama yule shoga yako amejichubua sasa mpaka nakozi, unakuta sijui
There is no need.
Hapana.
mkono umekuaje nini, ile yote ni kutafuta kushindana na wanawake. Halafu unakuta mitaani ati mtu anabishana na mwanamke, halafu mpaka unajibinua. Msemo wa Zuchu.
Shape huna mpaka unaforce kujibinua, unabishana na wanawake. You guys. Mimi nawaambiaga. Mimi nasemaga nina mdomo lakini naongeaga point. Mnajua kwa nini mimi nilifocus mpaka nikapata wanawake nikazaa nao? Sikufanya kwa utaira. Nina maana yangu.
Na ukumbuka kilichomtokeaga mwenzako James Delicious. Jitoe huko, ishi maisha yako.
Anajua. Kwani Jackie hajui? Si ni rafiki ya James Delicious.
Yeah, ishi maisha yako kivyako, jitoe kwa hao watu, rudi kwa muonekano wako wa mtoto wa kiume. Wewe ni mtoto wa kiume na utabaki kuwa mtoto wa kiume.
Jackie, unaweza kuwa shoga ukivaa tu kama mimi. Mbona mimi sivai mawigi, siweki makucha, siweki hayo madai, sina sijui nijiwekeje, mambo ya kubishana na wanawake vidole juu kama nini. Sio lazima, lakini unaweza enjoy. Ndio maana mnaonaga mashoga wengi wa Ulaya, unakuta ni mwanaume anaenda gym, ukimkuta kwenye jamii anahudhuria mpaka vikao.
Umetoboa pua, lakini umetoboa.
Hasa mfano Jackie, sasa hivi unaona hapo ulipo una machungu mengi, huwezi hata enda umwambie mzazi wako kwamba mama, nimepitia hiki nimepitia hiki, kwa sababu unaendaje? Unaona, utaenda umevaa kanga, unaanzaje? Kwa mfano, ngojeni niwaambie.
Yaani nyie mnaniambia nimleta Grey, mimi na namba ya Grey, nyie mnanipa kazi, niende nikatoe mamilioni kwa watu kuwaleta hapa. Hebu Richard Ore utuletea Grey please. Hai.
Wanataka fanye interview. Yeah. So
Grey ameokoka.
ishi maisha yako Jackie, kuwa wewe. Mungu sio tairi alikupatia mboo baby.
Sawa.
Yeah, hujafikia huo muda kama muda wa kusema ukate mboo yako. Hiyo ni milioni 140. Una hiyo pesa? Alafu pia lazima utumie madawa kwa miezi 3. Una hizo hela?
Hapana.
Yeah, fanya mambo yako. Sasa utakuwa kila wakati unaumia, unaumizwa, unaomba kila sehemu, unaenda huku unapewa pesa, hata pesa ukiipata haitakusaidia. Focus kwanza upate vitambulisho. Ukishapata vitambulisho, wewe ni Jackie, utabai kuwa Jackie. Mimi unaona ika niliwapatiaga mfano mmoja. Kuna rafiki yetu alikuwa ni Mzaramu, alienda Canada. Then alipofika alikuwa Muislamu mwenzangu, then akakata uboo na nini, akawa kama Dayoni. And then sasa akapata tatizo kama ile ya Jackie. Wazazi wake wakawa hawamkubali, hawezi rudi Tanzania. Akaji overdose akafa. Sasa wakati wanaenda kuzika wanauliza sasa utalalia nini mwanandani, utakaa mkono wa kulia wa kushoto? Alizikwa na wazungu.
Ni kweli.
Yeah,
Na pia kumbuka kuna watu wanakuja kuregret baadaye.
of course.
Kuna wengine wanafanya hayo yote baadaye anakuja anajishtukia na regret na hawezi kubadilisha kwa sababu unakuta ushatumia ma hormones, ushafanya sijui nini nini nini, unakuta
Yeah. Alafu najikuta, alafu ika hakuna kitu kinaumiza, unafanya hivyo vitu na wewe unatoka familia duni, hamna hera na wewe mwenyewe huna hera. Mimi kitu cha kwanza waga naongeaga nikiwa na mashoga kwenye live zangu, namuuliza una gari? Haya, natumia mwendo kasi. Jackie, mchana unapandaje? Unaanza kuvaa ninja, unatafuta hivyo vigauni, unataka kufanya kama mwanamke, ufiche ile aibu. Hiyo yote ya nini? Unavaa ninja, nchi ni ya kwako, wewe ni Mtanzania halisi, lakini bado unavaa ninja.
Kwa nini uwe mkimbizi? Uwe mkimbizi nchini kwako kwa nini?
Imagine unakuwa mkimbizi nchini kwako, huwezi toka. Jackie hatoki hata mchana, wanatokaga usiku, kwa sababu anapita wapi?
Depression hiyo itakukuta.
Sasa Jackie, sasa imagine sasa unapata hiyo depression, unakaa kama taira, unavurugwa, nywele zinanyoa kama uko na kansa kweli, na ni kwenu
Ni kweli.
hmm? Mimi ika kama kuna kitu siwezi ni ile sehemu ambayo yani unatamani hata soda ukainunue kwa mange, huwezi enda mchana, unaogopa kwamba oh, shoga huyo bwabwa hilo, kwa sababu yale mazingira umejiweka. Mbona watu wengi wanafirana? Sio lazima uonyeshe kila mtu, sio lazima uvae mawigi, sio lazima upake mashedo.
Lazima kila mtu ajue.
Yeah, na hicho ndio kinatokea Jackie. Jackie, kwani ni mashoga wangapi tena maarufu hapa Tanzania ambao wana uhuru wanafanya vitu vyao? Ni the way mlijiwekea, na ndio maana wakaona kwamba hiyo sehemu mnaishi ni danguro la mashoga. Nyinyi mnafikiri guys, msione tunapataga viewers ama tunaongea na wanawake. Kuna wanawake wana majonzi. Hakuna mwanamke anaweza tamani mtoto wake aliyembeba miezi 9 asikie analilia uboo kama alivyoulilia kwa baba yako. Ni maumivu makali, I'm telling you.
Usione wanacheka na sisi, lakini wanatung'ong'a. Hakuna mwanamume.